Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Nimeamrishwa nifanye chochote katika vyenye kumpendeza Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Basi na mimi ninatii amri hiyo ya wakubwa wangu, nitafanya chochote, lakini mimi nitakachokifanya nitakapomaliza tutashirikiana wote kwa pamoja katika kummadihi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nitachukua kama dakika moja tu. Allah اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi tutamsimamia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walamma tamma min hamlihi shahran ala mashhur al-aqwal al-marwiya توفي بالمدينة، توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سقيما سقيما يعانون سقمه وشكواه. ولما تم من حمله على الراجح على الراجح 9 أشهر قمرية.
للزمان وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى. الله. حضر أمه ليلة مولده آسيا، حضر أمه ليلة مولده آسيا، ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله الله. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، الله مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام، يا الله يا الله يا حبيب سلام عليك، صلوات عليك، صلى الله على محمد مرحبا، صلوات الله عليه وسلم مرحبا. يا الله صلى الله على محمد مرحبا، صلوات الله عليه وسلم مرحبا. الله ربي فارحمنا جميعا مرحبا، الله بجميع الصالحات مرحبا، صلى الله على محمد مرحبا، صلوات الله عليه وسلم. هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف أئمة ذو رواية وروية، فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه. عطر الله.
Jazakallahu khair. Takbir. Ndugu zangu Waislamu, mimi ambacho kimenisikitisha kitu kimoja tu. Kwanza nimshukuru Sheikh Suleiman kwa kile ambacho ametuletea hapa. Huyu shekhe mimi niliwahi kumuona kwenye maulidi moja kwa mbali sana, kwa hiyo sikuwa namfahamu vizuri, lakini mdogo wake tunafahamiana, Muhammad Muhia, tunafahamiana vizuri sana. Kumbe huyu ndio Sheikh Umar, mashallah, ni mwamba kweli kweli. Lakini kilichoniuma kitu kimoja tu, ndugu zangu Waislamu, kwa kile ambacho alikuwa anakifanya hapa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilibidi kila mtu ahamasike, walau amuonyeshe mapenzi Mtume kwa kutoa chochote, kumpa hongera huyu bwana kwa kuwa anafanya vizuri ndani ya wasifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Waislamu wameonekana dhaifu, maskini, wako kwenye furaha tu, lakini hawaonyeshi hisia za furaha zao. Kwa bahati mbaya zaidi, Muislamu huyu huyu ingekuwa ndio katokea mwimba mziki pale mtaani kwao, na wallahi hasiimbe cha maana chochote, Waislamu hao hao wangeitwa machizi, wangeitwa kuna lugha zao machizi mpo, mngeitikia tupo mwanangu tupo, uongo eh? Na nyimbo yenyewe anaimba mlolote ujinga mtupu, na mngeitwa machizi na watu wangetoa fedha zao. Unafikiri kwenye miziki yenu huko kuna jambo la maana kama hiki ambacho kimefanyika hapa? Sheikh Suleiman, labda wewe hujawahi kusafiri kwenda mbali, mimi nikisafiri kwenda mkoani, TV inawashwa pale ni mziki mtupu mpaka unafika. Sijawahi kusikia pointi ya maana katika miziki zaidi ya ujinga mtupu. Utamsikia mtu anaimba kabisa chama chama siki manding ding ding, usiwasikilize mapimpimpi, watakuchomeshaga mahinding. Haya, kuna nini humo? Nikuulize, kuna nini? Lakini bado watu wanatoa neno oyo oyo oyo, sisi ndio washabiki wako oyo, inna lillahi. Lakini kwa Mtume hakuna waliosimama isipokuwa wachache, Sheikh Uthmani na watu wawili watatu wamejitokeza walau kuonyesha mahaba yao. Mimi nikuombe wewe hapo ulipo, lete jero hapa, muonyeshe Mtume mapenzi, lete jero, lete buku, mpe ushekhe. Wallahi, simama kama kweli unampenda Mtume Muhammad. Kasifiwa Mtume hapa, ushawahi kuyasifu mengi na kutoa fedha zako katika mengi ya ovyo. Muonyeshe Mtume tu hisia yako kwa kile ambacho kimefanyika hapa. Una buku, una 2000, una elfu ngapi, mpe Sheikh. Hawa ndio walimu wa dini hawa. Mtume kasema wapewe, utuhum wala tastajiruhum. Mtume kasema walimu wa dini wasiajiriwe, wapewe. Mashallah, Sheikh Umar, Mwenyezi Mungu akuchukua, hiyo ni haki yako Sheikh. Umetuonyesha furaha kwa sauti nzuri, ukaghani kwa ajili ya wasifu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Da, Sheikh Suleiman, huyu mwamba kama Ijumaa ijayo sitasalia hapa, tunamuomba naye aje kusalia hapa. Namuomba huyu mwamba tuje kupata raha. Mimi nimeburudika, nimesikia raha. Na mimi na Waislamu wamesikia hivyo. Semeni inshallah. Da, mashallah.
Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Mimi huu ni mwaka 23 hapa ni imamu. Sijui misikiti mingine, lakini msikiti wa Mtambani ni katika msikiti unatia fora kwenye siku ya Ijumaa. Leo biriani, kesho mandi, kesho kutwa. Si mnajua jamani? Si mnajua? Kama uamini wewe, sali Jumatatu mfululizo hapa, kisha nenda kasali Ijumaa msikiti mingine. Utapooza kabisa. Lakini hapa mnasemaje, kweli uongo? Mimi sina uchoyo kwa sababu ikipendeza mimbar ndio nimependeza mimi. Sifa zote zinakuja kwangu mimi. Na
ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.